Mkoani Kilimanjaro, jeshi la polisi limewatoa hofu askari walioathirika na tukio la ajali ya moto uliotokea juzi kwenye makazi ya askari hao yaliyopo katika manispaa ya Moshi na kuteketeza vyumba 9 pamoja na mali zote zilizokuwa ndani ya vyumba hivyo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 93.
Akizungumza kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi baada ya kutembelea eneo la tukio, kamishna wa polisi kutoka makao makuu ya jeshi hilo CP Marijani Sato amesema licha ya jeshi hilo kuahidi kuwasaidia askari hao, pia limetoa fursa kwa waathirika kuchagua maeneo mengine ambayo wangependa kufanyia kazi.
Kwa hiyo afande pia amefanya mambo mawili kwa niaba ya jeshi. Anasema moja, kama nilivyosema, atakuwa na nyinyi hatua kwa hatua. Kwa kuanzia, ametoa shilingi milioni 1 kwa kila askari, kwa wale askari 9 waliounguliwa na nyumba zao.
Awali akisoma taarifa ya tukio hilo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Wilbert Mutafungwa amesema moto huu ambao chanzo chake hakijajulikana ulithibitiwa baada ya wananchi kushirikiana na vikosi mbalimbali vya zimamoto kutoka manispaa ya Moshi, TPC na uwanja wa ndege wa KIA.
Katika tukio hilo hakuna madhara makubwa kwa binadamu isipokuwa kuna baadhi ya watu walipata mshtuko na majeraha madogo madogo katika harakati za kujiokoa, ambao watu wao na kamishna walikwenda kutibiwa katika zahanati yetu na usiku huo waliruhusiwa. Jumla ya familia 9 za askari wa vikosi mbalimbali ndizo ambazo ziliathirika na janga hili la moto, na thamani ya mali za askari zilizoteketea kwa moto kwa maana ya vyombo vya ndani zina thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 93,958,000. Uchunguzi.
Hii ni mara ya pili kuzuka moto kwenye jengo hilo lenye ghorofa mbili, ambao kwa mara ya kwanza ni mwaka 2008 na mara ya pili ni tarehe 25 mwezi huu, ambao licha kuleta madhara kwa wanadamu limeteketeza mali zote za familia 9 ambazo kwa sasa zimehifadhiwa kwenye chuo cha taaluma ya polisi Moshi. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.